Anaitwa Maxima. Maxima na huyu hapa anaitwa Maia. Maxima yeye ana miaka 8 tu na huyu ana miaka 7. Na hayo ni jina tu la kawaida, isipokuwa ni yaani haya majina yanatokana na mtu ambaye nani kudhamini
Alidhamini ule alipokuwa tunza.
kuwatunza.
Kwa Maria na Maxima.
Maia na Maxima. Kwa hiyo wanyama hapa wamepatiwa majina kutokana na namna ambavyo kuna watu walijitokeza kwa ajili ya kuwatunza.
Eh. Ah, walipokuwa huko nchi za nje au hapa Tanzania?
Taratibu basi.
Hawa ni wa hapa ndani, wamezaliwa Mkomazi, wamekulia Mkomazi, lakini wakati wanalelewa kuna wafadhili wanakuja wanasema, mimi najitolea kuhudumia faru mmoja, anapatiwa jina sasa la huyo.
Ah, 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 ah. Na huyo mtu okay.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza.
Kwa mfano hata humu ndani uzio ule kule kuna faru anaitwa Tunu. Tunu.
Mm.
Tunu ni jina la mke wa Mizengo Pinda.
Okay.
Alikuja kutembelea Mkomazi kipindi ambacho Tunu amezaliwa. Sasa Tunu ni faru jike. Kwa hiyo angekuwa dume, lengo ilikuwa ni ina maana Mizengo Pinda ndo lakini sasa alikuwa jike.
Mm. Ah.
Ikabidi apewe jina la mke wa huyo waziri.
Kwa hiyo hawa hawataki kelele kabisa.
Kelele yani zina nani? Sasa lakini hapa kwa sababu tunaongea kawaida na wao tayari wanajua sasa ili gari wana amani, wanafahamu.
Ile gari wanalijua. Ukija na gari nyingine,
Analibutua.
na umesema wanaitwa nani na nani wale?
Yule anaitwa Maxima na Maia. Yaani Maia na Maxima.
Na umri wao.
Maia yeye ana miaka 8 na huyu ana miaka 7.
Maia ndo Maia wa mbele wa nyuma?
Wa nyuma yule Maxima miaka 7.
Wa mbele. Na umri wote wawili.
Ndio.
Na ni majike madume
Haya yote ni majike.
yana ujauzito au hayana?
Mm.
Yote yana ujauzito.
Mm.
Na umri wa mimba
Ina miaka 15 kukiwa hakuna, nani miezi 15 kukiwa hakuna usumbufu mpaka miezi kukiwa na hadi miezi 18.
miezi.
Yaani 18 maana yake hapa katikati amekutana na changamoto.
Ese.
Na wanajisaidia kiasi gani cha kinyesi?
Twende.
Hiyo inategemea na tu na muda huu wakati ana
Vinaumana.
Tuondoke sasa.
sasa hivi tumewakuta hapa kama marafiki vile, lakini wakisha kunywa maji kila mmoja anaendelea na utaratibu wake.
Maisha yake.
Yeah.
Wanakunywa lita ngapi za maji
Anakunywa mpaka lita 60 kwa siku.
kwa siku?
Yeah. Kwa sasa traka alichokifanya kwa sasa, kwa sababu tulikuwa na taarifa ya kufika, akawa anabania maji, yani anawapatia maji kidogo kidogo ili waendelee kuwepo. Wao wanyama haina maana kwamba utawakuta tu hapa kisimani. Na wao wanaishi maisha yao ya asili.
Mm.
Kwa wataingia vichakani kuna nini. Kwa tungepata pia ugumu sana kufanya nini?
Kwa
Waona.
Kuwaona kama angewafungulia maji. Wao wakishakunywa wanaondoka.
wanaondoka.
Kwa anachokifanya hata sasa hivi tumemwona pale yule ni traka. Unaona kiasi cha maji anachowafungulia hakiwatoshi, isipokuwa anafanya hivyo ili tuwaone, lakini tukiondoka tutawafungulia kiasi cha maji ambacho yeye anafahamu.
Mm. Waende kuwepo. Okay.
Ndio.
Na umri wa kuishi wa huyu mnyama
Hao wanaishi mpaka miaka 40.
wanakufa.
Mm.
Miaka 40 anakuwa amezeeka. Kwa mfano hata kuna faru alikufa yule wa ajabu, yeye alikuwa na miaka 43. Kwa hiyo wanaishi mpaka miaka 40, lakini anaweza akavuka.
Okay, kwa hiyo na umesema kwamba ukitaka kumuona faru kirahisi ni hapa Mkomazi.
Kwa kweli hilo halina swali, kama ambavyo na nyinyi wenyewe mmejionea, unaona kwa umbali mfupi kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana nyingine tuwaambie Watanzania na watalii wote duniani kwamba sehemu ya kuona faru kirahisi.
Tofauti ni Mkomazi.
Ni Mkomazi.
Hebu vimba bana, vimba basi. Hebu waambie Watanzania, hebu geuka huku stani waambie.
Da, yani sehemu ya uhakika kuona faru weusi haizuiliki zaidi ya Mkomazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania.
Na gharama ya kuingia hapa
Gharama ya kuingia hapa ni ndogo sana. Kwanza kuna kiingilio cha kuingia hifadhini ambacho ni 5900. Hiyo 5900 ambayo nimeisema maana yake na VAT asilimia 18 kwa Mtanzania.
kwa Mtanzania.
Lakini anapotaka tena kuja kuangalia faru ataongezea shilingi 11,000.
Okay.
Akishafika eneo la mradi kuna gari special kwa ajili ya kuingia ndani kwa ajili ya kuona faru, na hilo gari yeye halipii, halihusiani na malipo yoyote. Yeah. Baada ya kutoka ataendelea na usafiri wake.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi nawakaribisha.
Lakini pia nimefurahi sana na nyie kuchukua maamuzi ya kuja. Hilo nawapongeza.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Okay.
Acheni kelele. Sasa twende. Twendeni tu jamaa. Stani twende. Stani twende. Wanaume au na
Sasa hawa wanyama bwana, kwa sababu kama nilivyokuwa nimewaambia,
Mm.
Tulia basi.
haina shida, haina shida. Muwe na amani.
Bwana, wewe kosi unaogopaje faru?
Mkubwa unaogopa, si wenzako na miili mikubwa.
Si una mwili mkubwa unaogopa nini?
Au nishuke kabisa.
Shuka tuone.
Tumekuzuia.
Wanaume hao. Pale ndo nafunguliwa maji pale sasa pale.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.